Askofu Kalikawe Lwakandila Bagonza mara baada ya kile ambacho kimetokea baada ya kifo cha Job Ndugai, hayati Job Ndugai, si ndio? Sasa unafahamu Askofu Bagonza amekuwa akiandika maandiko mbalimbali kutokana na hali ambayo inaendelea sasa hivi nchini, matukio tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakitokea, yamekuwa akiyatolea maandiko kwa nafasi yake kama kiongozi wa dini amekuwa akiandika. Sasa moja kati ya tukio ambalo lilisikitisha watu wengi ni kile ambacho ilionekana kuna clip baadhi ya watu wakishangilia kifo cha hayati Job Ndugai. Sina leo vizuri. Sasa Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza ameandika kwamba huo ni uchuro wa taifa. Ameuita uchuro wa taifa kwa hiki ambacho amekiandika hapa. So nitakusomea kile ambacho amekiandika. So kupitia Facebook ameandika uchuro wa taifa, tuzinduke. Nianze kwa kutoa salamu zangu za pole kwa familia ya hayati Job Ndugai, pole kwa ofisi nzima ya bunge, kwenye mabano kupitia katibu wa bunge, pole kwa mheshimiwa rais, pole zaidi kwa taifa letu kutokana na msiba huu. Kuna kitu kisicho cha kawaida katika taifa letu, dalili zake ni hizi. Moja, akifa mwanasiasa kutoka chama tawala, watu wanashangilia na kukejeli. Mbili, akifa kiongozi wa kitaifa au jamaa yake, watu wanashangilia. Tatu, watumishi wa serikali kutoka idara fulani fulani zinazogusa masuala ya haki za watu wakipata janga lolote, watu wanashangilia. Nne, watu wasio serikalini au kwenye siasa lakini wana ukaribu na wanasiasa na viongozi wa serikali wakipata majanga au misiba, watu wanashangilia. Tano, viongozi wa dini wa ukweli na wa uongo, Mungu anawajua, wakiwatabiria mabaya wanasiasa wanaaminika, wakiwatabiria mazuri wanatukanwa. Mungu amemilikishwa kwa watu wenye chuki dhidi ya viongozi. Huu ni uchuro wa taifa, haukubariki. Kwa nini tumefika hapa? A. Mifumo ya utoaji haki katika taifa imefunikwa na giza linalokatisha tamaa wanyonge. Kimbilio lao limekuwa ni Mungu wa visasi. Shida zimewasaulisha Mungu wa upendo. B. Watu masikini na wanyonge wana hasira inayogeuka kuwa ukatili. Wanajiona yatima wasio na mtetezi. Adui yao mkuu sio maskini, ujinga wala maradhi, bali watawala, rafiki za watawala na ndugu wa watawala. Ukisikia wanasema wao wana fedha, sisi tuna Mungu, elewa huyo Mungu ni silaha ya kuwaua watawala. Tuzinduke. C. Tulifuta ukabila, udini, ueneo na ubaguzi wa rangi bila kushtuka au kukubali kushtuliwa. Tumeunda matabaka mawili makubwa, watawala na watawaliwa. Moja lina uhakika wa kuishi na kutawala, jingine halina uhakika wa kuishi, kutawala, ajira na usalama. Ndani ya matabaka hayo yameibuka matabaka mengine madogo madogo yanayogombania makombo. Tabaka moja linasema utanifanya nini, na jingine linasema namwachia Mungu. Kutokana na kiwango cha uchuro wa taifa tulichofikia, hakuna mtu au kundi lililo salama. Mkosoaji, chawa na vizalia vyao hawako salama. Ghadhabu ya watu masikini inawaka vifuani, huku viburi na jeuri ya wenye madaraka ikitamalaki. Tushtuke. Kamalizia kwa kuandika hapa kwa herufi kubwa, tusipuuze wito wa kurudi mezani, tuharakishe mjadala wa kitaifa, hakuna hekima iliyochelewa. So ameandika hivyo Askofu Kalikawe Lwakandila Bagonza, umeelewa vizuri. So ameuita uchuro wa taifa.
Anaona kuna kitu kama hakiko sawa na kusema kwamba tuzinduke, kwa nini wakifa wanasiasa katika taifa letu watu wanashangilia, lakini pia wengine wanakejeli. Akifa kiongozi wa kitaifa au jamaa yake vile vile, pia hali imekuwa kama vivyo hivyo, kama ile klipu ambayo watu walikuwa wakishangilia kifo cha Mheshimiwa Ndugai, lakini pia watu wasio serikalini au kwenye siasa, lakini kama wamekuwa na ukaribu na wanasiasa, basi wakipata majanga au misiba watu wanashangilia. So Askofu Bagonza ameita huu ni uchuro wa taifa na kusema kwamba haukubaliki, lakini pia ametoa kwamba kwa nini tumefikia hapa. Anasema kwamba mifumo ya utoaji haki katika taifa imefunikwa na giza linalokatisha tamaa wanyonge na kimbilio lao limekuwa ni Mungu wa visasi. Umeelewa vizuri. Anaendelea kwa kusema kwamba shida zimewasaulisha Mungu wa upendo. Umeelewa vizuri so, lakini pia akasema kwamba kuna matabaka mawili ambayo yamezaliwa, umeelewa, baada ya kufuta ukabila, udini, ueneo na ubaguzi wa rangi, lakini bila kushtuka au kukubali kushtuliwa. Anasema kwamba tumeunda matabaka mawili makubwa kati ya watawala na watawaliwa. Moja lina uhakika wa kuishi na kutawala, jingine lina uhakika wa kuishi na kutawala, wala kupata ajira na usalama wao. Amezungumza hapa Bagonza kwamba hawana uhakika wa kupata usalama, maneno vizuri, huku tabaka lile la watawala likiwa linasema utanifanya nini, na jingine linasema basi sawa, sina cha kukufanya, lakini namwachia Mungu. Umeelewa vizuri. So ni moja kati ya andiko ambalo limepata komenti nyingi kweli kweli. Umeelewa vizuri. So nitakusomea baadhi ya comment chache tu hapa, tuone kile ambacho Watanzania wameandika hapa kwenye comment. Hii comment ni ndefu sana. Wanasema Spika Job Ndugai akishirikiana na Rais Magufuli mlitesa sana wapinzani. Bunge wako Tundu Lissu walipigwa risasi katikati ya vipindi vya bunge, tena mchana kweupe. Bunge likachunguza tukio lile, lakini wewe ukazuia ripoti ile isisomwe bungeni. Ukazuia Lissu asitibiwe na bunge. Magufuli alikuambia wewe washughulikie ndani ya bunge, yeye atawashughulikia nje ya bunge. Ukampola Lissu ubunge wake. Alianza Magufuli kufa, leo umefuata wewe kufa, lakini Tundu Lissu bado mzima wa afya kabisa. Hata hawa wanaotaka. Okay, sawa. Ameandika comment yake hivyo. Huyu anasema msiba wa taifa ulikuwa Mwalimu Nyerere tu. Okay, huyu anasema msiba wa taifa ulikuwa ni wa hayati Magufuli, wengine sasa hivi ni sherehe tu, ndo maana anaitwa mwenda zake, ila alichotuachia taifa Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Kuna mtu aliwahi kulihutubia taifa kwamba kifo ni kifo tu, hivyo watu msizue taharuki mitandaoni. Okay, wanasema hekima kama hizi hazikubaliki na watawala. Sikio la kufa ushupaza shingo mpaka anguko. Yeye amezungumza hivyo kwa upande wake. Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake, lakini ni comment ndefu ndefu. Hicho ndicho ambacho amekiandika Kalikawe la Kandila Bagonza, askofu huyo. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.